Inakuwa bora pamoja na wananchi wake. Lakini alipoondoka, uzalendo wake hata alipofariki alizikwa nao. Ndicho mimi ninachokiona. Wale wote waliokuja nyuma yake hawakuliangalia hili, waliangalia madini, waliangalia shilingi, wakaona watafanyaje maisha na watoto wao, lakini wakawasahau mamilioni ya Watanzania ambao wanawatazama. Hivyo umasikini wa nchi hii ni laana, maana imeandikwa hata katika vitabu vya Mungu, amelaaniwa apuuzae maagizo ya wazazi wake, na watu wote waseme amina. Kwa sababu Mwalimu yule ni mwasisi wa taifa hili, aliona mbali na akajikana nafsi. Ni kiongozi gani leo anaweza kusimama akasema nimejikana nafsi? Ni nani? Ninataka nianze kama hivi. 80% ya wananchi ni wakulima, na kwa bahati mbaya hata elimu inayotolewa vijijini ni duni. Tanzania inazalisha wajinga zaidi miaka kadri inavyokwenda, na utakutana na watu wawili, hebu waangalie kama wanafanana. Mmoja ana elimu pia ana ujuzi, mwingine hana elimu na hana ujuzi. Wanatafuta ajira, utawasaidia hawa? Hawafanani. Hebu kutana na hawa vijana wawili, aliye na elimu na ujuzi na yule ambaye hana elimu wala ujuzi, na hata mawazo yao kwa kufikiria hawafanani. Kwa hiyo tunazidi kuwa na taifa lenye wajinga, taifa lenye maskini. Mwalimu Nyerere aliwahi kunukuliwa akisema kwamba ukitaka kumsaidia masikini msomeshie mtoto wake. Lakini leo elimu ya leo imewekwa pembeni. Wasomi wetu wanasoma kwa kuhangaika sana, hata hii mikopo mpaka maandamano. Vijijini huko tunakokwenda kuna mashule, mwalimu mmoja. Umasikini hauwezi kuondolewa bila elimu. Elimu ni chanzo cha kupiga vita umaskini. Elimu ya Tanzania iko chini. Utapiga vipi vita umaskini na elimu imewekwa pembeni? Tunaangalia hapa mjini kwenye shule hizi za nani international, tunaangalia mjini, vijijini kule nendeni, miundombinu hakuna. Mwalimu anasafiri kwa baisikeli inaharibika njiani kufuata mshahara wake, anaona hii ni kazi gani, anaukimbia ualimu. Ujinga unazidi. Tukitaka kuondoa umasikini tuanze kwenye elimu. Mkulima akipata elimu bora, shamba lake litastawi. Mfanyabiashara akipata elimu bora, ataweza kujua namna ya kupanga mtaji wake juu ya biashara yake. Lakini nataka kuzungumzia kitu kingine. Ninatambua kuwepo kwa Watanzania ambao hata kama wangewezeshwa zoea kuishi kwa mifuko ya watu wengine. Hili nalo tunalipiga vita, tunasema haiwezekani, maana imeandikwa kwamba hata katika vitabu vya Mungu, fanya kazi, asiyefanya kazi asifanye nini? Asile. Kuna watu wanaishi kwa kuzunguka katika maofisi, kuzunguka katika maduka, anaomba, lakini si kwamba anaomba mtaji ili ajishughulishe, lakini ni sehemu ya maisha yake. Kwa hili nalo si jema sana. Hebu Fatma kidogo tafadhali, naomba nimalizie hapa, najua sitapata kipindi kwa kuwa tuko wengi.
Malizia, malizia.
Sasa kuna jambo hili pia nataka kulileta kwamba sasa nimegusa kwa wananchi, nimegusa na jinsi mwalimu alivyoanza na jinsi tulivyokengeuka. Sasa kwa serikali, serikali ibebe laana hii. Hakuna anayeweza kubeba laana hii isipokuwa serikali. Serikali iliyoko madarakani ni ile inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi, ambayo imepata ridhaa kwa wapiga kura wake ili isimamie rasilimali zote za nchi hii, lakini sivyo wanavyofanya. Pamoja na kwamba tunaona maendeleo yapo, lakini hayalingani na rasilimali tulizo nazo. Tumlaumu nani? Tunarudi kwa baba yetu ambaye tumempa nini? Kula, ambaye ni nani? Ni serikali. Huwezi kuniambia umasikini huu unaomkandamiza Mtanzania amejitakia mwenyewe, lakini wewe ulikaa ofisini uliyesoma bure kipindi cha Mwalimu na umesaini mikataba mibovu. Hapana, ninakwenda kumalizia Fatuma, samahani.
Asante sana.
Kitu kingine, tuna Wanatanzania wanaishi nyumba duni vijijini, mbavu za mbwa zina nyasi juu, madirisha kwa tunaita mkengerezi, yani katundu kadogo hivi, wanaugua mapafu. Kesho na kesho kutwa utasikia nenda Loliondo, zahanati hazina madawa. Serikali ibebe laana hii. Kwa sababu gani? Waliapa wakasema tutailinda katiba na kuisimamia, tutalinda rasilimali za Watanzania. Sivyo walivyofanya, lakini matokeo yake wamejiuzia nyumba.
Za serikali wamejenga kwa mabilioni ya fedha na wamesahau Mtanzania anayeishi kwenye nyumba ya mbavu za mbwa. Kwa nini tusiseme? Ninamalizia ndugu mtangazaji, cha mwisho lala salama, naomba mnivumilie. Cha mwisho ni hiki hapa ninachokwenda kumalizia. Haiwezekani nyumba zilizoachwa na Mwalimu na jeshi la wananchi akiwa shahidi namba moja kwenda kumjengea nyumba Mwalimu, watu wakimbilie siasa kwenda kujimilikisha. Ni wezi wabebe laana hii, ni wezi wabebe laana hii.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Kwa kweli umasikini na laana hii Tanzania, wabebe viongozi wetu.
Tunashukuru sana kwa mchango wako ili walau tuweze kupata na wengine waweze kuchangia. Naam, karibu. Umesikia hoja mbalimbali zikitolewa. Maskini Tanzania ni laana, na twende kwenye hoja moja kwa moja, tusiende katika kushambulia mtu fulani au kikundi fulani.
Kwa kiasi mimi ninavyoweza kuona umaskini wa Tanzania ni laana, lakini laana hiyo imekuwa ni kwamba sisi wenyewe tumejilani kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiangalia, nikiipa historia nafasi kidogo, kipindi cha kutafuta uhuru wa taifa hili tunaona kwamba wasomi waliokuwepo wachache ndio walioleta maendeleo ambayo kwa kiasi fulani yangekuwa tuliyaendeleza pale ambapo wenzetu waliachia kidogo, tungekuwa tumeendelea. Lakini wasomi wa leo hii niseme kwamba taaluma zao zimeingiwa na virusi vya siasa, ndio maana tunazidi kuwa maskini siku hadi siku, kwa sababu wengine baada ya kwenda kufanya tafiti ambazo zingeletea ukombozi taifa hili katika swala la umaskini, basi wasomi wamekuwa wakibweteka na wamekaa tu kwa ajili ya kutafuta maslahi ya siasa, ambapo taaluma ambazo wangeweza kujenga ziweze kusaidia taifa hili, lakini wamelikalia tu kimya wasomi ambao wangeweza kuwaonyesha Watanzania mwelekeo wapi tuelekee, na wanafahamu njia mbadala ambazo kuweza kulifanyia taifa liweze kukaa katika sehemu ambayo tunasema ya kimaendeleo zaidi. Pili, vijana ambao katika mataifa mbalimbali ukiangalia hata historia, vijana huwa wanakuwa ni mstari wa mbele nao kuleta maendeleo, lakini vijana wa leo wamejazwa umbambucha na wakuwaza mambo ambayo si ya msingi. Wakati ukiangalia vijana wenzetu wanafanya ubunifu wa kubuni vitu ambavyo vinawaletea maendeleo. Kwa mfano, mtu anabuni masuala ya Facebook, lakini sisi tunapokea mapokeo ya utandawazi huo inakuwa ni kinyume. Kwa hiyo tunazidi kudumaa, hata utashi wetu, maarifa yetu tunayapoteza, kwa sababu sisi tunapokea utandawazi tofauti ambapo ungeweza kuleta maendeleo kwa taifa hili. Kwa hiyo umaskini wa Tanzania umeletwa na laana ambazo sisi wenyewe tumejilaani wenyewe. Tukitaka tuweze kusonga mbele, inabidi sasa tubadilike na tutoke katika lawama hiyo, katika laana hiyo, twende katika msingi na zana kubwa ambayo tulipewa maarifa mengi sana na baba wa taifa, ambayo kwa tukiyazingatia kweli tunaweza tukatoka katika laana ya umaskini na kwenda katika mstari mnyoofu. Asanteni.
Asante sana, asante sana.
Asante sana, shukrani sana.
Leo ni hoja tu hizo.
Naam, ni hoja na utamu wa hoja ndo kama hivi, watu wanakaa wanalumbana na wanalumbana kwa hoja.
Kwa hoja.
Watazamaji wetu manyumbani, mnapoendelea kufuatilia malumbano ya hoja, hoja yetu mezani au mada mezani, umasikini Tanzania ni laana. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutaendelea na malumbano ya hoja.
Kwa maana sote tunakiri kwamba hii nchi ina rasilimali. Tulipokosea ni wapi? Tulipokosea ni pale ambapo wale waliosimama kwenye nafasi mbalimbali hawakuweza kufanya yale ambayo yalitakiwa kujenga nchi, aidha walijenga ya kwao. Hapo ndipo tulipokosea. Na tunapokosea vibaya zaidi ni pale ambapo taifa linazidi kuendelea kuwaelimisha vijana na vijana hao wanaendelea sasa kulalamika. Badala wao wajifunze kusimama kule wanakotakiwa kusimama, wao wanajifunza kulalamika kwa sababu wameambiwa na wale waliowatangulia kwamba hii ni laana, hii si sahihi. Ili tufanikiwe, kwa sababu Watanzania wanatuangalia leo. Watanzania wanaotuangalia leo wanategemea tutoke na kitu cha kuwasaidia. Tukitoka hapa na lawama si sahihi. Sasa ili Watanzania wetu waelewe kwamba umasikini si lawama, wafanyeje? Kwanza wajibidishe mmoja mmoja. Pili, wasifanye kazi mmoja mmoja, wahakikishe pale inapowezekana wanafanya kazi katika makundi, hasa vijana. Hizi rasilimali zote tunazosema zipo, vijana mmoja mmoja itakuwa ngumu, kwa sababu tutakuja kwenye kile kitu tunachosema mitaji midogo. Lakini wakiwa wengi, wakiwa pamoja, Hawataisubiri serikali. Jua kali Kenya wametuonyesha hili, na hapa tunayo mifano. Tunao mfano pale Kibaigwa, vijana waliokuwa wanauza mchicha barabarani leo ni wakulima wazuri sana wa mahindi. Kwa umoja wao wamefanikiwa. Tukiwa na theory hizi ambazo tunazieneza katika miji kwamba hili haliwezekani, hili haliwezekani, hatuwasaidii Watanzania wetu. Twende tuishi yale wanayoishi, twende tuone jitihada ile wanayofanya. Nimalizie kwa kusema lifuatalo. Tunazo taasisi ambazo ni chanzo cha maendeleo ya nchi yetu. Kwa mfano taasisi za fedha. Tutalaumu sana, lakini tujiulize kwa nini Kenya Commercial Bank iko hapa alafu CRDB haiko Kenya? Haya ndio maswali ya msingi. Tunaendelea kulalamika, tunashindwa kutumia opportunities tulizonazo. Hebu wanafunzi wa vyuo vikuu waangalie kule walikotoka. Wengi wanatoka vijijini, lakini ni wangapi wanarudi kuwasaidia wale watu wa kijijini? Pale Kilimanjaro kwa mfano, wale wamama ambao wanabeba ndizi kutoka milimani mwaka nenda miaka rudi. Je, wangapi tumemaliza vyuo vikuu tukaenda kuwasaidia kufanya umoja wao, kubadilisha aina yao ya masoko ili waweze kufaidika? Hapo ndipo tulipokosea. Hatusimami katika maeneo tuliyoyasomea, hatusimami katika maeneo yanayojenga nchi, tija kwa nchi yetu. Tunasimama kulalamika, tunasimama majukwani kutafuta uongozi na ukubwa. Naomba kumalizia hapo.
Asante sana.
Asante sana. Leo kuna usemi unasema.